Au mababa si ati tunatafuta ili uende na wao ama nini, labda kupata tu pesa ya kujisaidia. So I really feel for him. I'm sorry that sikujua ingeturn hivi. Nilijua tu I was just saving the situation but imeend up ikakuwa hivi. I'm deeply sorry.
Hello guys, it's your boy Official Flex and we're back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. Today guys, tuko mahali inaitwa Tamaduni Gardens. And we're having one of the most beautiful ladies. We once hosted her in this show. Now there's a story I think we covered the other day which was so so sensational and tuliona tu ni vizuri at least tumtafute and see what exactly has been happening from that day. So in case you are new to this channel, just make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. Mambo mami?
Poa sana.
Hebu tukumbushe ulikuwa unaitwa nani?
Beryl.
Beryl.
Yes.
Yeah, Beryl, tangu ile siku yenye tumepatana mambo yameenda vile ilienda. How have you been since that day?
Have been good though na stress kidogo kidogo tu. Niliachwa na nikaachika pia. Yeah.
So nini ilifanyika immediately after hapo?
Tulirudi tu kwa nyumba. Nikajaribu kumbembeleza. I explained everything to him. He couldn't listen. Aliamua tu anitoe kwa nyumba. So alinipea kama aliniambia ikifika Saturday nikuwe nimetoka kwa hiyo nyumba yake. Yeah, so today I'm ready to leave.
Oh, Saturday is actually today. We did a video, it was on a Tuesday ama ilikuwa Wednesday? Was it On a Wednesday?
On a Wednesday. Yes.
Yeah, so akakupea mpaka Saturday.
Saturday. Sasa ni leo.
Yeah.
Nafaa kutoka leo kwake.
So are you ready to leave?
Yes, I'm ready. Yes.
Were you just prepared for this relationship iishe utoke hapo, ama hii nayo imekupata kama shock, kama surprise, ama tu imekuja tu kama kawaida na uko ready kuitake it?
Like I was not ready for it. Sasa ni venye nilishakamatwa, like it was accident niseme. Sikujua atanipata hivyo. Like it was my first time trying to get money from that man. Lakini kwa bahati mbaya ndio yeye akanipata. Kwa hivyo I'll just take it like that. Kama ameamua nitoke, sasa who am I? Nitatoka tu.
Now back to your relationship. Did you love this guy?
Yes, nilimpenda. Yeah.
Na mbona ukaamua sasa si yeye mpaka utoke na watu wengine tena watu wakubwa kuliko?
Like I just needed some cash. Nilikuwa broke and hata yeye hiyo time hakuwa na provide sana, though alikuwa ananisupport, lakini alikuwa down na sasa I needed some cash to do my things. Unaelewa tu sisi wasichana tuna mahitaji mengi. Sasa nilikuwa nataka do na there was a guy mwenye alikuwa ready kunisaidia, so it was my first time getting money from that man na alinipata kwa bahati mbaya. So sina tu kitu cha kufanya because nimejaribu kumbembeleza nisamee, amekataa. Sasa nitafanyaje?
Na the guy mwenye ulikuwa unapata do kwake, is he a guy who is married ama ni boy tu mwenye mlikuwa na maagano ya labda mtaoana?
No, he's married. Yes, he's a married man.
Do you have his number? Tumtafute pia tuone kwa nini anaharibu relationship za mayouths na yeye ako na wife and tumuulize kama iwapo kama ingekuwa watoto wake ndio wanafanyiwa hivyo ama wife wake akifanya hivyo na mtu mwingine kama atakuwa sawa. Would you mind tumtafute ama unataka tu protect his family?
No, usimtafute, like si hata hiyo siku after hiyo day hiyo incident ilifanyika, then nilienda nikadelete tu namba yake. Nikamwambia tu tuachane, like hajai nipigia hata kama amenipigia hizi nipata. I blocked his number. Sasa hatuko tena pamoja. Yes.
Sasa situation ya mom, like mama amejua what is happening ama hajajua kufikia saizi?
Bado hajajua na sitaki ajue. Yes. I don't want to stress her.
Na akipigia Nick amwambie mbona leo hujaniekea kitu, ama Nick akijipata amemwambia we broke up with your daughter because of this and that.
I'll just explain to mom, nimwambie kenye ilifanyika. Yes. Sasa kama atanisaidia na some advice it will be okay, lakini kwa sasa sitaki tu kumsumbua. Yeah.
Nick was a good guy.
Yes.
Jamaa anasaidia madhe yako, anasaidia mpaka siblings wenu walipia doo wakihitaji. Why could you do this to a person who amejitolea kufanya hizo vitu zote mama? Like, is there anything kabisa yenye inaweza kuwa reason yenye hata Nick akiona anaweza kusamehe?
Reason si like reason tu ya kwenda nje, like hata like we hatukwenda na huyo mwanaume, ni kupata tu pesa. Si unajua wasichana siku hizi au mababa si ati tunatafuta ili uende na wao ama nini, labda kupata tu pesa ya kujisaidia. So sikuenda nje ati nime like ni cheat nilale na huyo mwanaume. Hapana. Aim yangu ilikuwa tu ni kupata hiyo pesa, ni save that vitu za nyumba hivyo, juu Nick alikuwa tu down pia, alikuwa na struggle. So I was just doing that ku help our relationships, unaona, yani nisimsumbue sana, nisimweke na burden nyingi sana. I was trying that way.
Now, today you are leaving this house. Are you going back to your parents or where are you going now?
I'm going to start my life. Yeah, siendi kwa wazazi. Niko tu na savings kidogo yenye naweza anza nayo maisha pia. Yeah. Like I was saving some money zenye huyo like that mbabas was giving me some money. Sasa nilikuwa na save kama hiyo siku venye alinipea nika save zingine, na pia tukiwa na Nick I was saving some money, so I can just start my life.
Are you really ready to start this life ama it's the situation that's forcing you to start this life?
The situation, but I know I can manage. Yes. Kwa sababu kama Nick angekubali tu tuendelee kwa pamoja, ingekuwa nzuri, but kwa sababu amekataa, sasa you know the situation is making me to start a new life. Nijipange tu peke yangu. Yes.
Do you regret doing all what you did ama it's what you deserved? Like, do you regret doing what you did?
I do. Yes. I really feel for him. I'm sorry that sikujua ingeturn hivi. Nilijua tu I was just saving the situation, but imeend up kakua hivi. So yes, I regret. But najua itakuwa sawa by time. Yes.
I want you to look at the camera and talk to Nick and just tell him anything that you think akisikia itakuwa tu sawa.
Hey Nick, hope you are watching this video. I'm sorry I did what I did. Like, sikutarajia ikuwe hivyo. I was just doing that to save the situation. You see how you are struggling na to save that our relationship, sikuwa nataka ustruggle sana. I was trying to help, but it ended up this way. So I'm very sorry, and if any chance you can give me another chance, I'm ready. But if you decided itakuwa hivi venye imekuwa, like kama sitawahi rudi kwako nifukuze hivi milele, pia ni sawa, it's your decision, lakini kama unaweza nikubalia nirudi, mi niko ready kurudi. Yes, I'm deeply sorry. Yes.
So guys, that is it, and we were just trying to at least understand why things happen, and she has told us her part of the story, her side of the story, and some decisions sometimes was in to pay a lifetime lesson. So keep on guys subscribing to this channel, keep on sharing these videos, and guys, to support at least tufike 50K subscribers.
Yo yo yo, mazee nawakumbusha sana yo, siku hizi mazee mna yani you're viewing in few, hamko wengi. Make sure guys you remind your friends. There was that break kidogo, but it's been because of monetization issues. We are really trying to find the solution, but videos ziko, we'll be dropping them daily. So give us that encouragement by subscribing, sharing our contents, and also watching them with your friends. Thank you so much. Keep on subscribing. We love you. We always do this in a savage way, but do it professionally. And then